Haya, mtazamaji, mwongozo utakaofuatwa katika utekelezaji wa agizo la rais kwamba maafisa wakuu serikalini wafanyiwe ukaguzi wa maisha yao unatarajiwa kutolewa mapema wiki ijayo. Hii ni licha ya baadhi ya wanasiasa katika chama cha Jubilee kupinga agizo hilo ambalo wametaja kama njama ya kumpiga kisiasa naibu rais William Ruto.
On top of the actions that we are already taking, tutaanza sasa ile ambayo inaitwa lifestyle audit ya maofisa wote wa serikali. Na ule wa kwanza kufanyiwa lifestyle audit ni mimi, kwa sababu mimi ndio mfanyikazi number 1. Si ndio hiyo?
Matamshi ya rais tarehe 15 ambayo yamezua cheche za maneno katika ulingo wa siasa kwa majuma mawili sasa, wanaopinga sera hiyo wakisema ni mbinu isiyo na msingi wowote kisheria na kwamba inaweza kutumika kama njama ya kisiasa dhidi ya viongozi fulani. Lakini sasa duru za kuaminika zinaarifu kuwa wiki ijayo mwongozo wa jinsi ukaguzi huo utafanywa utatolewa, maafisa wakuu serikalini wakitakiwa kutangaza mali yao, mali ya wake au waume zao na kueleza jinsi walivyoipata, lengo likiwa kubaini maafisa ambao wanatumia mali ya umma kujinufaisha. Na mwongozo huo ukitarajiwa, shughuli ya kuwapiga msasa maafisa zaidi ya 600 wanaongoza vitengo muhimu vya hesabu za serikali na vile vya ununuzi ingali inaendelea. Tarehe mosi mwezi huu, Rais Kenyatta alitoa agizo hili.
All heads of procurement and accounts in government ministries, departments, agencies, and parastatals will undergo fresh vetting, including polygraph testing.
Licha ya kuwa shughuli hiyo ilifaa kukamilika hii leo, ilicheleweshwa na kesi iliwasilishwa mahakamani mapema mwezi huu, wakati ambapo ilikuwa imesitishwa. Duru zikiarifu kuwa maafisa wote husika tayari waliwasilisha stakabadhi zao muhimu kuhusu mali, madeni, akaunti za benki, makazi na umiliki wa makazi, kampuni zao na za wapendwa wao, lengo likiwa kubaini ni nani anatumia nafasi yake kujinufaisha kifedha na mali. Wanasiasa mbalimbali wakiendelea kuunga mkono hatua hizo.
Na tutaunga mkono kukuwe na lifestyle audit ili serikali yetu ikuwe thabiti.
Ufisadi Kenya ndio umesababisha vijana kutokuwa na ajira. Kwa hivyo kwa jambo hili mimi namuunga Uhuru Kenyatta mkono.
But because the president is really seriously and firmly fighting corruption, we are fully and totally behind the president in fighting corruption. Now, if anybody jokes with the president, they will find me head down.
Mwaka mpya wa kifedha ukianza Jumapili hii, msimu mpya katika usimamizi wa fedha za umma unaanza. Kila afisi inayofanya ununuzi sasa itahitajika kuchapisha maelezo ya zabuni zote zinazotolewa sawia na kampuni zinazopata zabuni hizo. Sam Gituku, NipasheWikendi.